Asante na kukaribisha mtazamaji wangu, ni wakati mwingine tena wa kupokea chakula cha uzima, chakula cha roho zetu kinachotuimarisha. Basi tuanze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu mtakatifu, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya mtazamaji wangu na kwa ajili ya mimi mtumishi wako ambaye najinyenyekesha mbele zako ili niweze kumlisha huyu anayenifuatilia hiki chakula ambacho Mungu umekiandaa siku ya leo. Baba, ninaomba unitie nguvu na umtie nguvu kila anapolisikia neno hili apokee uzima. Neno lako linasema kwamba neno lako ni uzima, tena ni roho, na roho ndiyo itiayo uzima. Anapokwenda kupokea neno hili, basi asipungukiwe uzima, tena awe nao tele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaamini na kushukuru. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu mtazamaji wangu, leo hii na wakati huu tena tunaenda kujifunza juu ya imani. Juu ya imani. Imani ya kumwamini Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maana kuna miungu wengi. Kuna miungu wengi. Kuna Mungu wa miungu na kuna miungu. Mungu aliyefanya vitu vyote, wewe na mimi ndio tunakwenda kusikiliza hili neno lake wakati huu. Basi juu ya imani, neno la Mungu linatufundisha juu ya imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika, kadiri ya neno la Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana yasiyoonekana. Kwa hiyo basi, kuwa na hakika ya jambo fulani ni kuwa na imani. Hiyo ni imani. Kutegemea, kutumainia, kuwa na imani kwamba hili jambo litafanikiwa, litatokea. Sawa sawa na neno hili linavyotufundisha. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo ni bayana yasiyoonekana. Hivyo basi tunapojifunza juu ya imani, jambo kuu linalolenga ni kumwamini Mungu. Kuwa na imani na Mungu wetu aliyotuumba kwa yale ambayo tunayotegemea. Kwanza inabidi tuamini kwamba sisi tumeumbwa na Mungu. Pili, tuamini kwamba yote tunayohitaji tutayapata kwake. Ni kama mtoto anavyokuwa na imani na mzazi wake, ya kwamba anapopata ufahamu kwamba huyu ni mzazi wangu, ana imani kwamba atapata mahitaji kwake yote anayoyahitaji, anayetumainia, mpaka kile kipindi ambacho atakuwa na uwezo wa kujitegemea. Lakini hata kama anakuwa anajitegemea, bado ana imani kwamba anaye Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Imani inatusaidia sana kupokea kutoka kwa Mungu. Imani inatuwezesha kumjongea Mungu, kumuomba Mungu, kumsikiliza Mungu, kumtumainia Mungu. Kinachotusaidia ni imani. Kila jambo tunaloliendea kwa Mungu wetu yatupasa tuwe na imani. Tunapokuwa na shida mbalimbali, tunapokuwa na mahitaji yoyote kwake Mungu katika maisha yetu, tunatakiwa kuwa na imani kwa Mungu anayetusaidia, Mungu aliyetuumba, Mungu atakayetupatia, Mungu atakayetuwezesha, Mungu atakayetuvusha. Hata kama tunapita katika mahangaiko mbalimbali, tunamuomba Mungu kwa imani ya kwamba tuweze kuvuka, naye Mungu ana hakika kwamba atatusaidia. Na katika imani hiyo uwe na hakika ya jambo unalolitarajia. Sawa sana hili neno linapozungumza au neno la Mungu katika kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza sema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaenda mbele za Mungu, huioni hicho kitu unachokiomba, lakini kwa imani ndani yako unakuwa na uhakika na unatarajia kwamba utapokea kutoka kwake. Hiyo ndio imani. Imani inatuwezesha kuishi. Imani inatuwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali. Imani inatuwezesha kuvuka au kuendea jambo tukiwa na uhakika, Mkiwa na tarajia, ndani yetu mkiwa na imani. Lakini msingi wa imani yetu inatoka kwa Mungu, na chanzo cha imani ni kwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba kwani imani twaifahamu kuwa ulimwengu ulikumbwa kwa neno la Mungu, uliumbwa kwa neno la Mungu. Hiyo ndio imani. Maana hiyo wazee wetu walishuhudia kwa imani. Kwa hiyo hata sisi tunashuhudia kwa imani. Basi tumuombe Mungu leo atusaidie kuwa na imani mbele za Mungu. Tusipokuwa na imani ni kikwazo kikubwa sana cha kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kama huna imani, kama huna imani mbele za Mungu, Mungu aliye hai, aliumba mbingu na nchi, utakuwa na maisha ya kuhangaika, ya kubahatisha kwa kila jambo. Hata wakati mwingine unakuwa na mahangaiko, ukaingia njia ambazo hazistahili, ukawa na njia mbili tofauti. Mungu anasema tumwamini yeye, tumtumainie yeye, lakini pasipo imani Mungu hana haja na sisi. Maana wakati mwingine neno lake linasema bora uwe moto au baridi kuliko ukiwa vuguvugu. Maana yake ni nini? Uwe baridi maana yake huna imani na huyo Mungu, yaani kwamba humtambui tu. Uwe moto, maana Mungu wetu ni moto ulao, kwamba unamwamini Mungu asilimia zote kwa kila jambo, kwa kila unachokitumainia kwamba kipo kinawezekana kupatikana kwa Mungu. Afya yako, uzima, chakula, mavazi, elimu na chochote unachokihitaji unakipata kwa Mungu. Huko ni kuwa moto. Kuwa ni vuguvugu ina maana kwamba wewe leo unamwamini Mungu, kesho humwamini. Kesho unaenda njia hii, kesho leo njia nyingine. Huko ni kuwa vuguvugu. Mungu anataka tusimame sehemu moja ili akutambue. Ukiwa na mahangaiko, Mungu anasema yule aliyekuwa vuguvugu anasema atamtapika. Hivyo basi, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji, na wewe unayenifuatilia wakati huu tunapojifunza neno hili leo, tunataka tukae juu ya imani. Imani kumtegemea Mungu, imani kumtumainia Mungu na kuweza kukaa katika mapenzi ya Mungu. Imani inatusaidia kukaa katika mapenzi ya Mungu. Imani inatusaidia kuzishika sheria za Mungu na kukaa katika kanuni zake. Imani inatusaidia kuomba, kusali vema. Unaposali unatumaini kwamba huyu unayemwomba ni Mungu ambaye anaweza kunitendea yote. Hiyo ndio imani. Imani, unapokwenda kwa Mungu una uhakika kwamba yupo. Sawa sawa na neno lake linavyosema, yeye amwendeaye Mungu aamini kwamba yupo. Tunaposoma neno la Mungu hii sura ya Ibrania sura ya 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Nani? Ni Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kila anayemwendea Mungu awe na imani kwamba yupo na yeye huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Hivyo basi, ukiwa na imani itakuwezesha kumwendea Mungu, maana pasipo imani yeye hana ridhaa na wewe, kwa sababu utaenda tu kwa kubahatisha, unaenda kujaribu. Kama vile Mungu Yesu Kristo wakati anajaribiwa na shetani, akawa anamwambia shetani, anamwambia Yesu ya kwamba ikiwa wewe mwana wa Mungu, jitupe chini, maana Mungu atakutupia malaika, atatuma malaika atakudaka usianguke kwenye jiwe. Yesu anamjibu shetani, anamwambia kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hiyo ni kukosa imani. Maana kwa imani ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo ya kwamba Mungu hajaribiwi. Hivyo anapofanya jambo anafanya jambo kwa uhakika. Hata shetani alivyokuwa anamshawishi alikuwa anaona kwamba hili jambo ni kumjaribu Mungu, kujitupa kwa makusudi. Mungu kila mtu anampa maelekezo ya kufanya jambo kwa nguvu ya Roho yake Mtakatifu.
Yeye ndio anayeongoza, anayempa maamuzi, anayempa ushauri, anayemwonyesha njia ya kuiendea. Pasipo imani hatuwezi. Ina maana ile njia ambayo alikuwa anaionyesha shetani kwamba ajitupe pale ilikuwa sio mpango wa Mungu. Hivyo basi hata sisi leo tunajifunza juu ya imani. Imani, ukiwa na imani ndani yako, faida ya imani kwamba kuna nguvu inajengeka ndani yako, nguvu inaimarika ndani yako, nguvu inainuka ndani yako kwa kila jambo. Imani inatusaidia sana kustahimili mapito, kustahimili matatizo, kuvumilia. Pasipo imani hatuwezi. Usipokuwa na imani, kila jambo linalosogea mbele zako hutaweza kuvumilia, hutaweza kustahimili, hutaweza kuwa na subira kwa jambo lolote. Maana Mungu unapomuomba, mara nyingi wakati mwingine hatuwezi kupata majibu papo kwa papo. Mungu anaandaa, Mungu anaweka tayari ili kile unachokihitaji kije kwa wakati sahihi na kwa kusudi maalum, ili kiweze kumpa sifa na utukufu. Sasa wakati unaandaliwa, unaona ndani kuchelewa. Kwa hiyo pasipo uvumilivu, pasipo imani kwamba nimemwomba Mungu atanitimizia, utashindwa kustahimili, utashindwa kuvumilia. Ndipo unaweza kupelekea wakati mwingine ukachepuka, ukaenda katika njia zingine, na wakati mwingine ukamtenda dhambi Mungu. Ukaanza kumwacha Mungu, ukatafuta njia zingine, ukaenda kwa waganga, ukaenda kwa wapiga ramli, kwa wachawi huko, ukapotea, ukaacha yaliyo mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu ya kukosa uvumilivu na ustahimilivu mbele ya Mungu. Hivyo imani ukiwa naye ndani inajenga nguvu. Ndio maana pale neno la Mungu lilipotuambia, au Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba angalau mngekuwa na imani hata kama chembe ya haradali, mngeweza kuambia mlima huu ng'oka, nenda mahali fulani, ili toka. Kwa hiyo imani ina nguvu ya kuamrisha. Imani inaweka mamlaka ndani yako ya kuamuru chochote kitendeke. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ikikaa ndani yako inakuwezesha hata kumwambia shetani ondoka, shetani achia, shetani toka, kwa mamlaka uliopewa. Hata ile uwezo wa kukanyaga nyoka na nge ambao Mungu ametupa ndani yetu, pasipo imani huwezi, kwa sababu utakaa unafanya kwa kubahatisha tu. Mungu akuongezee imani, Mungu akupe imani, na imani chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Na sisi tunayemtumaini Mungu tuwe na imani, tumtegemee Mungu katika njia zetu zote. Na imani ndio kitu cha msingi katika kuishi katika Ukristo wetu. Pasipo imani hatuwezi chochote. Imani ikiwa ndani yako inatengeneza nguvu. Ile nguvu inakuwezesha kukabili jambo lolote lililo mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, wewe unasikiliza na kunifuatilia, tunaposoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 17 ule mstari wa 6, inatuelekeza juu ya masuala ya imani, kuwa na imani hata kwamba kiasi cha chembe ya haradali inatuwezesha. Chembe ya haradali au mbegu ya haradali ni ndogo sana. Kwa kiwango hicho ukiwa nacho na imani unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kutenda, unaweza kuomba, unaweza kufanya chochote kilicho mbele ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na imani inatengeneza nguvu rohoni na mwilini. Ukiwa na imani wakati mwingine umekuwa kama bulletproof, au ile tunaona askari wetu au wale waendesha bodaboda wanavaa kitu kama kinga fulani ya kuzuia upepo mkali au baridi, au askari anavaa akiwa na imani kwamba hiki nilichokivaa kinazuia risasi isipenye kifuani pangu. Ile ndio namna ya muundo wa imani unaoweza kukaa ndani yako, inazuia, inakinga. Imani inakuwezesha kustahimili, kuwa na nguvu ndani yako. Ndugu mtazamaji, kwa kweli jambo la imani ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Imani ni nguvu ya Mungu. Unaweza kusema ni nguvu ya Mungu. Unapoamini kunatengenezeka nguvu fulani ndani yako ambayo inaweza kukabili jambo lolote lenye kuleta udhaifu katika maisha yako.
Inaweza kukuondoa katika mambo yanayokuletea vikwazo katika maisha yako. Mungu akupe imani, na yeye ndio chanzo cha imani, na yeye atusaidie sisi kuwa na imani ya kumwamini yeye, ya kukaa katika yale yaliyo mapenzi yake. Kwa mfano, tukisoma habari ya Lazaro, Lazaro alikufa. Dada zake akina Martha walituma ujumbe kwa Yesu, wakamwambia rafiki yako anaugua. Lakini Yesu akaendelea kukaa siku mbili mbele. Wakati Yesu bado hajafika kumwona rafiki yake Lazaro, Lazaro akafariki. Baada ya kufariki, Yesu amefika pale, anakuja kumtazama rafiki yake, anaongea na mitume wake, anawaambia Lazaro amelala. Lakini anafika pale, dada zake wanasema kina Martha kwamba ungalikuwapo huyu rafiki yako angekuwa anaishi mpaka leo. Kwa hiyo inatuonyesha namna gani hao ndugu kwanza walikuwa na imani ya kumtafuta Yesu katika tatizo la ndugu yao, katika tatizo la kaka yao Lazaro. Wakamtafuta Yesu, wakamwambia huku ndugu anaugua. Hivyo hata sisi tunaonyeshwa na tunafundishwa kwamba tuwe na imani ya kumtafuta Yesu katika kila magumu, imani ya kumtafuta Mungu, ya kupeleka shida na kila jambo ambalo linatukabili kumpelekea Mungu, kumwomba Mungu, kumweleza Mungu, kumtumainia Mungu. Na wakati mwingine tukishampatia Mungu jambo ambalo linatukabili, shida ambazo tunapitia, tuamini kwamba Mungu anatusikia. Kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu ni Mungu aliyo karibu, wala sio Mungu aliyo mbali. Na wakati mwingine huwa anashuhudia, anaona kabla hayajatokea, anashuhudia kwamba huyu mwanangu anaenda kupambana na jambo hili. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo basi wajibu wetu sisi ni kuwa na imani na Mungu, kumwita Mungu katika yale yanayotukabili, kumweleza Mungu kama baba yetu, kama muumba wetu, kama Mungu aliye karibu, kuamini kwamba yeye yupo na yeye atatuvusha na yeye atatusaidia. Wala tusiamini mambo mengine. Kama kina Martha walivyomwamini Yesu Kristo, wakawa na imani ya kumwita na kumwambia Bwana, njoo tusaidie, kaka yetu anaugua. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hilo tunaweza kusoma katika kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 39 mpaka wa 40. Habari ya Lazaro tunaweza kuipata huko. Hivyo basi, ndugu mtazamaji wangu, wewe unanifuatilia saa hizi na kunisikiliza kupokea ujumbe huu, ninakusihi, ninakuomba sana. Imani ndio chanzo cha kuweza kukaa mbele za Mungu. Pasipo imani mbele za Mungu haiwezekani. Pasipokuwa na imani mbele za Mungu hatuwezi kupokea chochote. Ukiwa na imani ndani yako itakusaidia. Imani ni kama nguvu inayekaa ndani yako, inayokuwezesha wewe kukingwa na jambo lolote, kuvuka katika eneo lolote ambalo ni la hatari. Unapokuwa na imani, Mungu anakuinua, Mungu anakuwa karibu na wewe, Mungu inakuwa rahisi kuweka jambo lake, kukuvusha, kukupa neno lake la kukutoa katika mahangaiko yale. Maana usipokuwa na imani, subiri tu neema ya Mungu kama mwanaye, sasa basi ngoja nimsaidie. Lakini kupokea wakati sahihi, kuinuka wakati sahihi, kusonga mbele wakati sahihi, ni imani iliyojengeka ndani yako. Hata mara nyingi Yesu alipokuwa anaponya watu wale wagonjwa, vipofu, akina Bartimayo, wanamwendea Yesu, anamwita Yesu, anapita, anamwambia Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Anapiga kelele, anakuwa na imani kwamba huyu Yesu anayepita ndio anayeweza kuniponya. Akamwita mara kadhaa. Hata watu walipompigia kelele wakamwambia, nyamaza Bwana, nyamaza, unatupigia kelele. Hakunyamaza, alikuwa na imani ya kwamba yuko Yesu wa kumwambia hili jambo ndilo anaweza kutoa huu upofu. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unajitahidi ukakaa katika imani yako, wako watu wakakuwekea giza, watu wakakuzuia, watu wakakudharau, watu wakakuona kwamba huyu mambo anayefanya ni mambo gani? Mbona sio mambo ya kawaida. Lakini imani yako ikiendelea kubaki mbele za Mungu, Mungu atakushuhudia.
Hata mwisho Yesu aliposikia ile sauti, sio kwamba hakusikia, alitaka na watu wengine, ingawa walikuwa wanamfuata tu kwa sababu tu ya kuona kwamba kuna mambo alikuwa anayatenda, lakini ndani yao bado walikuwa hawana imani. Yesu alinyamaza kimya tu ili kuwaonyesha na wengine, mnaiona juhudi ya kunifuata. Kuna wakati mwingine inabidi uongeze nguvu, uongeze imani, uongeze tumaini kwa Bwana. Hey. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukachelewa kupata hitaji lako, lakini endelee kumwamini. Kama huyu kipofu Bartimayo alivyochelewa kuitikiwa, kupokelewa, anaita, anaita, anaita mpaka watu wengine wanamnyamazisha. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia tulia Bwana. Lakini Yesu aliposikia, sio kwamba hakusikia, aliona na alimjua huyu Bartimayo anahitaji msaada, akageuka akasema mleteni hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata katika uponyaji wake akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Imani ya kipofu Bartimayo ilikuwa ndani yake ni kwamba Yesu anaweza kuniponya, kuniondolea huu upofu. Anasema ninataka kuona. Hiyo ndio imani yake. Na alivyomweleza Bwana, alivyomweleza Yesu, akamwambia imani yako imekuponya. Kumbe imani inatusaidia kupokea, imani inatusaidia kutarajia yale yatarajiwayo kuyapata yaweze kutimilika, kadhihirika katika maisha yetu. Yale ambayo tumetumainia kupata kwa Mungu, pasipo imani hatuwezi kuyapokea. Imani ni kama mkono wa kupokelea kwa Bwana, kama kibebeo cha kubebea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu, kama mbeleko ya kubebea baraka zetu kutoka kwa Bwana, kwamba hili litatoka kwa Bwana, haya yatatoka kwa Bwana, uzima wangu unatoka kwa Bwana, afya yangu inatoka kwa Bwana, hiki ninachokihitaji sasa kitatoka kwa Bwana. Hiyo ndio imani. Imani inapobeba mambo hayo yote, unakuwa sasa mlango wa kupenyeza ile baraka, lile hitaji lako kutoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile ilivyokuwa kwa kipofu Bartimayo, yale ambayo alitarajia kupata kuona kwa Yesu Kristo, kwa imani yake ikawezesha kupokea lile alilolihitaji kwa Bwana. Na kuomba ndugu mtazamaji unayenifuatilia na kunisikiliza kupokea chakula hiki cha uzima, tengeneza imani ndani yako ili upate nguvu. Maana aliye dhaifu rohoni pia ni dhaifu mwilini. Aliye na nguvu rohoni pia ana nguvu mwilini. Kwa maana gani? Ukiwa dhaifu ndani yako, ukiwa huna imani, huwezi kustahimili, huwezi kupokea, huwezi kushinda. Hata mwili wako utakuwa dhaifu. Utabaki tu kusema kwamba mimi ni wa hivi hivi, basi mimi ni maskini, basi mimi ni wakufa, basi mimi ni mgonjwa, basi mimi sio wa kufanikiwa. Wewe ni dhaifu rohoni. Neno la Mungu linasema mpenzi, fanikiwa kama roho yako ifanikiwavyo. Kwanza inabidi tuanze kufanikiwa rohoni, ndipo tuweze kudhihirika mwilini. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo basi nakuomba ndugu mtazamaji, tengeneza imani ndani yako. Ukiwa na nguvu rohoni, ukiwa na nguvu ya imani, ukiwa na nguvu ya imani ndani yako, hata mwili wako utakuwa na nguvu. Unaweza kustahimili yote, unaweza kushinda yote, unaweza kupokea na kila mahali unaweza kuvuka. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Mara nyingi Mungu Yesu Kristo alikuwa anaponya watu, anaponya wagonjwa, lakini jambo kubwa alilokuwa anazungumzia ni imani. Imani ni jambo muhimu sana. Tuendelee kumwamini Mungu. Wakati mwingine hata kama tunaona yanachelewa, wakati mwingine hata tunapoona mazito, wakati mwingine hata tunapoona magumu mbele yetu, mwamini Mungu. Mungu anaweza. Hata kama yanakukabili yanapita, lakini Mungu yupo. Mungu anataka kuona imani yako ili iweze kushiba na kustahimili yote. Wale wasiokuwa na imani mara nyingi wanaishi katika maisha ambayo hayana uhakika. Imani ni kuwa na uhakika wa kesho yako, kuwa na uhakika wa jambo lililo mbele yako, kuwa na uhakika na tumaini ya kesho yako.
Pasipo imani, kesho yako itakuwa ni shida, baadaye yako itakuwa ni shida, tumaini lako litakuwa ni shida. Endelea kuwa na imani, jenga imani kwa Mungu aliye hai, Mungu anayeweza, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwake yeye peke yake ndio anayeweza kukulinda, ndio anayeweza kukuokoa, ndiye anayeweza kukuponya, ndiye anayeweza kukuvusha katika kila jaribu. Yeye peke yake anaweza. Usiwe na imani na mambo mengine. Wengine huwa wanatuambia, oh, funga mlango nami nitakusaidia. Hakuna imani ya namna hiyo. Mungu anasema tusiwe na njia mbili, tusiwe na nia mbili ndani ya mioyo yetu, bali tuwe na muamini Mungu mmoja, nia mbele ya Mungu mmoja peke yake anayeweza yote, katika Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuwezesha.